Asante sana ndugu mtangazaji.
Za nyumbani?
Salama, habari za hapa studio?
Salama, karibu.
Asante. Basi mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unapotufuatilia kwa njia ya redio, unatusikiliza kupitia masafa ya 103.3 Living Water FM hapa Mwanza na kanda yote ya Ziwa, na pia tunapatikana sehemu mbalimbali. Redio hii inakwenda mbali sana. Jana nilikuwa nasikia ukiwa kwenye salamu walikuwa wanapiga watu kutoka
Sasa tunapata simu za mikoani sana.
Rupa Tinga Tinga Mbeya kule.
Yeah. Sasa tunapata za Rukwa, Mbeya, Morogoro, Dar es Salaam.
Sasa vizuri sana.
Amen.
Basi popote pale unapotufuatilia kwa kusikiliza redio hii ya 103.3 FM Living Water, basi tunakukaribisha sana. Lakini wako pia ambao wanatupata kupitia redio ya Adonai FM. Adonai FM pia tunapatikana kupitia masafa ya 101.7 kule Mbeya. Kwa wakazi wote wa Mbeya, nyanda za juu kusini pote, mikoa ya Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa na Iringa, basi unaweza pia ukatupata kupitia masafa yetu ya 101.3 Adonai FM. Kwa hiyo popote pale ambapo unatusikiliza kwa kutumia redio, ama pia unaweza ukatupata kwenye mtandao ukiandika Bishop Laurent Magike, basi unaweza ukapata page yangu ya Facebook alafu ukaweza kutufuatilia. Pia tunapatikana YouTube Living Water Plus, unaweza pia kufuatilia mafundisho haya. Kwa hiyo popote pale unapotupata, basi unaweza ukatuandikia kwenye Facebook kwamba unatupata kutoka wapi, lakini tutakutajia namba ya simu baadaye, kwa sababu tukishataja simu sasa hivi basi tutaweza kusikiliza neno la Mungu vizuri. Basi bila kupoteza wakati, tumuombe Mungu kwa ajili ya neno siku hii ya leo. Baba yetu wa mbinguni, ninalibariki na kulitukuza jina lako, ninakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, umetupa wakati mzuri wa kuweza kuwepo katika studio hizi za Living Water FM, lakini pia Adonai FM na mitandao yote ambayo Bwana watu wako wanatufuatilia tukilihubiri neno la uzima. Ninakusihi basi uweza, nguvu kuu na rehema zako vikapate kuweza kushuka, na Baba ukapate kuwahudumia watu wako kwa Roho wako Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, kila mmoja anapoendelea kukujua zaidi akapate kupata maarifa na ufahamu mzuri ambao utamsaidia Bwana kuendelea kuishi kwa imani na hata akapate kulitumikia kusudi ambalo kwalo uliweza kumuumba na kumleta katika dunia hii, lakini zaidi ya hayo ukamfanya kuwa Mtanzania. Baba, hata kama ni mgeni anatusikiliza, ye pia liko kusudi kwamba kwa nini anasikiliza wakati huu akiwa katika nchi hii. Nakusihi uwezo na nguvu zako Bwana vikapate kuweza kutamaraki na kumfunika moja moja, hata Baba akapate kupokea neno la uzima na likapate kumfungua na kumweka huru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitaweza kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 11. Mhubiri sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua au usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui Ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ujumbe wetu usiku wa leo tunataka kuangalia ama tunajifunza neno linalosema yeye awezaye kufanya mambo yote. Yeye awezaye kufanya mambo yote, ambao kichwa hicho tunakipata katika mstari ule wa 5. Biblia inasema kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu wetu tunayemtumikia, Biblia inasema yeye ana uwezo wa kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na anasema kama vile mwanadamu asivyoweza kujua jinsi ambavyo mifupa inaweza kukua au inavyokuwa tumboni mwake mjamzito. Mjamzito anapokuwa amebeba mimba, kisayansi mimba inatungwa namna gani? Uhusiano kati ya mme na mke ukitokea, yani kwa watu wazima, mwanaume ambaye ni mtu mzima sasa na mwanamke ambaye ni mtu mzima, uhusiano ule ukitokea, hatimaye mbegu ya mwanaume huweza kuingia katika yai la mwanamke na kufanya mtoto. Na vyote hivi viwili, yai la mama na mbegu ya baba, vyote huwa viko katika fomu au hali ya kimiminika. Yaani kimiminika ni kitu kama maji, uji, juisi, nini, ni maji maji. Kwa hiyo vitu hivi vinapoungana, hatimaye ni mambo ya ajabu ambayo mwanadamu haelewi ni kitu gani kinachotokea. Hata kama ni madaktari wanasema tu kwamba hivi vitu vinaungana, hatimaye anaumbika mtoto. Sasa huyo mtoto anaumbika umbika namna gani? Ni kitu gani ambacho kinatokea mpaka kutokea katika kimiminika, hatimaye anaumbika mtoto, hatimaye anaumbika mwanadamu kama mimi hivi unavyoniona ama unavyonisikiliza. Hatimaye kutoka katika kimiminika inatokea mifupa, inatokea mifupa, na kwenye mifupa ile panatokea nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa ile mifupa tumboni mwake mjamzito, kitu cha ajabu ni kwamba ile mifupa inaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ilikuwa ni kimiminika, hatimaye ile mifupa inaanza kutokea kutoka kwenye kimiminika, kutokea kwenye kitu ambacho ni kama tumaji, hatimaye mifupa inaumbika. Na mifupa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Ndio maana bado mpaka leo kuna mafufu kama la wanaita zamadamu au zamadamu wanasema lilivumbuliwa maeneo ya kaskazini huko, na wanasema limekaa miaka mingi sana.
Amen.
Mfupa inakuwa ni kitu kigumu sana, hata watu waliokufa zamani sana ikiwa tu mtu atajua kaburi lake liko hapa, mifupa ni kitu ambacho hakiozi. Fuvu la kichwa, mifupa hii ya mikono, mifupa ya miguu, uti wa mgongo, ni kwamba kuna zile nyama nyama tu ndio huwa zinatoka, lakini ile mifupa ile inakaa miaka na miaka, dahari ya miaka inaendelea kukaa. Lakini hii mifupa au hivi vitu vigumu namna hii ambavyo haviwezi kuoza kwa udongo, haviwezi kuoza kwa namna yoyote, hata kama vikae miaka mingi namna gani, vinaweza tu labda mtu avimwagie labda tindikali ama avichome moto na visage sage, lakini mfupa kinakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Vitu vingi vinaweza kuoza, hata nylon ambazo wanasema au zinachafua mazingira zikikaa miaka elfu, miaka 2000 hatimaye zinaoza. Lakini mfupa hata ukikaa miaka elfu ngapi, mfupa unabaki kama mfupa. Utakuta fuvu la kichwa, utakuta meno yapo yamekaa, kwa sababu ni mifupa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana. Sasa Jinsi ambavyo Sulemani ama mtumishi wa Mungu huyu mhubiri alikuwa akijaribu kueleza kwa Roho Mtakatifu juu ya uwezo wa Mungu au Mungu ambaye tunamwabudu na kumtangaza leo ni Mungu wa namna gani. Alijaribu kueleza jambo hilo dogo sana. Akasema, kwa nini wewe unaweza kutaka kuchunguza chunguza kazi za Mungu? Huyu mtu alikuwa anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utapata matokeo yake baada ya siku nyingi. Asubuhi panda mbegu, jioni mchana panda mbegu, jioni usiache wala usijizuie. Wewe panda mbegu kwa sababu hujui ni ipi itakayoota, kama ni hii ama ile. Usipande mbegu huku ukijaribu kuhoji kwamba mbegu inaota namna gani. Mungu atafanyaje wakati wa kiangazi hiki? Mungu atafanyaje wakati ambapo hatuoni mawingu mwaka huu? Mungu atafanyaje wakati ambapo hiki ama kile kimewashinda wanadamu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madaktari bado hawajapata dawa. Wamepata tu chanjo, lakini hata yenyewe bado na yenyewe na majadiliano, wengine wanasema mbaya, wengine wanasema nzuri. Kwa hiyo bado, mbona Mungu anaweza kutusaidia, anaweza kufanya namna gani wanadamu hawa wakaendelea kukaa katika uzima? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sulemani akasema, kama vile usivyojua mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito. Kwanza inatokea namna gani? Kwa sababu kilikuwa ni kimiminika. How comes it changes? This liquid changed to the bones. Hii kimiminika kinabadilika kwenda kwenye, kinakuwa mfupa. Inafanyikaje hapo? Halafu baada ya hapo Biblia inasema ile mifupa inaanza kukua. Kalikuwa ni kamfupa kafuvu kadogo sana ka kichwa. Lile fuvu la kichwa linaendelea kukua. Mtoto anaendelea kukua, miguu yake inaendelea kurefuka, uti wake wa mgongo unaendelea kujijenga na kukua. Na unakuwa mahali fulani ambapo utafikia kwa vipimo vyake Mungu. Anasema sasa, wewe mtoto ukiwa tumboni hauwezi kuzidi hapa. Unaona, miezi 9 imefika, toka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hatimaye sio tu tumboni mwa mama mjamzito, lakini hata mwanadamu anapozaliwa hatimaye anakuwa. Ni nani anayejua mifupa hiyo inakuwa namna gani? Na anakwenda katika urefu ambao Mungu ameupanga. Ukishafika miaka fulani una urefu fulani, umeishia hapo. Mkono wako hauwezi kuwa mrefu tena, miguu yako haiwezi kuongezeka tena, inakuwa hapo ndio mwisho. Sasa Sulemani anasema, kwa nini wewe ujaribu kuhoji kazi ya Mungu na kujiuliza kwamba Mungu anafanyaje katika mambo haya? Wakati haujui tu jambo dogo kwamba mifupa inakuwaje tumboni mwa mama mjamzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunarudia kwa wale ambao sasa ndio unafungulia redio yako, tunajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 11 na mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Lakini ninasoma mstari wa 5 peke yake. Biblia inasema, kama vile wewe usivyojua jinsi mifupa, anasema kama wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Amen.
Our God can do anything. Anything. Nothing is impossible to him. Everything is possible. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote anafanya nini?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana Yesu tunamuita Mungu kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kufanya mambo yote.
Yote
Na akasema kabisa kwamba yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanafanya nini?
yanawezekana.
Yanawezekana. Na yeye anasema kama vile usivyojua, Sulemani anasema kama vile usivyojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mama mjamzito, ndivyo usivyoweza kujua kazi ya Mungu awezaye kufanya mambo yote. Biblia inasema Mungu akasema, aliumba mbingu na nchi hizi kwa neno tu. Hakufanya vitu vyovyote ambavyo tunaviona leo kwa material yanayoonekana ama kwa vifaa vinavyoonekana. Mungu alisema chochote unachokiona leo kimeumbwa, chochote unachokiona leo kimetokea katika uso wa dunia ni Mungu aliumba au alisema, alitamka na ikapata kuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa katika majira ya nyakati kama hizi ambayo tunaishi, majira ambayo dunia yote inatetemeka, ina hofu kwa sababu ya korona, ni wakati ambao ni wa kumkimbilia Mungu, ni wakati ambao wa kutulia kwa Mungu na kuweza kuangalia kwamba yuko mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote. Mungu wetu ambaye ametuumba ana uwezo wa kutuponya, ana uwezo wa kutulinda, ana uwezo wa kututetea. Katika shida kama inayotokea leo duniani, unaposema corona unaongea ni kitu ambacho same time wanasema inakuwa kama same time inakuwa kama kwenye ball, kuna wanasema kunakuwa kama na inaweza wadudu wanaweza kuganda hata hewani, airborne, wanafanya airborne, wanaganda kwa wanapita namna hiyo unawapitia. Sasa una uwezo wa kuishi namna gani na ukapita katika afya na uzima, ukaendelea kufanya mapenzi ya Mungu katika dunia hii, na ukafikia tu wakati wako, ukauendea wakati wako ambao Mungu alikupangia uweze kuondoa katika dunia hii. Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake alilala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani alikufa. Wako watu leo ambao wanakufa kabla ya kulitumikia kusudi la Mungu. Anakufa kabla ya wakati wake, anakufa premature kwa sababu ya majanga kama haya. Majanga kama haya kwanza leo yalitokea hata nyakati za zamani. Umesikia habari ya tauni. Ilitokea tauni mahali ambapo watu hapakuwa na dawa nyakati hizo, wala hapakuwa na chanjo, wala hapakuwa na chochote ambacho leo tunacho. Marumbano kama haya, oh, sijui chanjo ni nzuri si mbaya, nzuri ni nini, wakati hayakuwepo kwa sababu kwanza haikuwepo hata chanjo. Lakini bado Mungu aliweza kuwatetea watu wake, aliweza kuwalinda watu wake. Wale waliofuata maelekezo yake waliweza kupata na kuweza kuwa na uzima. Umesikia habari za yule nyoka wa shaba, wale nyoka wa samani, wale nyoka wa moto ambao walikuwa wakimdunga mtu, hakuna namna yote ya utetezi, hakuna dawa yote ambayo inaweza ikamsaidia. Ukidungwa namna hii ndio ujue umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishaumwa namna hii ujue umefanya nini?
Umekufa.
Umekufa. Lakini bado Mungu aliweza kuwatetea watu wake. Huyu Mungu tunayemwabudu hajabadilika. Biblia inasema katika Waebrania, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Yeye habadiliki hata kidogo. Angalia kitabu kile cha Waebrania sura ile ya Waebrania sura ya Waebrania sura ile ya 8. Waebrania, samahani, Waebrania sura 13 mstari wa 8. Waebrania sura 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo habadiliki. Mungu wetu habadiliki, anadumu wa kuaminiwa. Biblia inasema itakuwaje basi ikiwa wengine hawakuamini? Hata leo wako watu wasioamini ambao wanayapuuza maarifa ya neno la Mungu, wanapuuza neno la Mungu na kusema wewe ni lazima utumie akili. Wewe unakaa tu mahali fulani halafu uvai barakoa unafikiri unaweza ukafa. Mpendwa msikilizaji wangu, watu ukivaa barakoa haiwezi kukusaidia. Wakati wako ukifika wakufa unaweza ukafa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na watu wengi leo wanaendelea kufa, wanaendelea kupotea katika dunia hii kwa sababu wamemwacha Mungu. Kumwacha Mungu sio lazima ukanywe pombe. Kumwacha Mungu sio lazima ukazini. Kumwacha Mungu sio lazima ukanywe kimpumu ama mapuya ama kangara ama rubisi.
Au rubisi ya.
Sio lazima. Unaona, usipomwamini Mungu kwamba Mungu yeye ni baba yako na ya kwamba ni mlinzi wako, anakulinda usiku na mchana. Biblia inasema yeye hata sinzia wala hataona usingizi. Ana akulindaye mtakatifu wa Israeli. Usipoamini hivyo na ukaamini mambo yako wewe mwenyewe kwamba yana uwezo wa kukutetea, huko ni kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichanganye maandiko. Wengine wanasema sasa hivyo si Biblia inasema tumieni akili ipasavyo. Sasa wewe unatumia akili ipasavyo kuziba pua ambazo Mungu alikuumba nazo na unashindwa kuhema, unajua unaleta matatizo. Wanasayansi wengine wanasema unapoziba ziba hiyo pua, kinachotokea ni kwamba unavuta carbon oxygen, halafu unapumua carbon dioxide. Ukishavaa ile hasa unakuwa unagawanya Carbon dioxide, badala ya kuipumua unaivuta tena. Sasa unasababisha toxic kwenye mwili wako, na matokeo yake unaangamia kabla ya wakati, unazua magonjwa mengine ambayo hayakuwepo. Kwa sababu gani? Sasa unavuta carbon dioxide ambayo unatakiwa upumue. Unajua Mungu alivyotumba hizi pua akaziweka na mdomo huu ni kama tungesema nini kwenye gari, eh? Ni kama tungesema air cleaner, eh? Ni kama air cleaner ndio. Sasa unavyovuta namna hii inasafisha hewa ili iweze kuingia kwenye damu vizuri. Ukishachanganya unaingiza mle hewa mbovu, unasababisha matatizo mengine. Lakini yote haya ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu na kuwa na hofu. Hofu iliyopitiliza, hofu iliyozidi. Biblia inasema Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiamini kwamba Bwana, mimi nisipovaa hiki kijitu nitaambukizwa, utaambukizwa kweli, maana umekosa imani. Na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hakuna mtu, there is nobody can praise God without faith. You must have faith so that you can praise God. Lazima uwe na imani ili uweze kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Waebrania sura ile ya 11, hapo hapo. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Utasoma hapo utaweza kuona Bwana. Biblia inasema maana pasipo imani, mstari wa 6 anasema, Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unapomwendea Mungu unasema ninamwabudu Mungu, ni lazima uamini. Kuokoka sio lazima, kumwamini Mungu sio lazima, ni hiari yako. Kama unataka kwenda mbinguni una hiari. Biblia inasema chagueni hivi leo ni nani mtakaye mtumikia.